Simama kwa miguu yako. Nasema simama kwa miguu yako. Nitakuletea mtu wa Mungu mkuu sana. Inua mikono miwili niombe. Baba Mungu, tuko hapa kwa ajili ya jina lako. Haleluya. Umesema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ukasema ishara hizi zitafuatana na hawa waaminio. Oh, tumesimama kwenye mji wa Himo kwa sababu ya injili
Ya mbinguni. Tafuta Yesu aingie ndani yako, okoka. Yesu akiingia kwako analeta mabadiliko. Sema amen. Nataka nikwambie, Wachaga wametumika kuwa kama darasa. Waliolala wameanza kuamka. Saizi unakuta na Mkinga naye anasema na mimi niko nyuma. Mkinga naye anatafuta pesa. Na Muha naye amejiingiza, anasema mimi hata uchochoroni nitaweka duka. Nenda uangalie Muha Waha walivyo. Lakini Mchaga ndiye amefungua watu macho. Sema amen. Sema amen. Mimi wanawaambia hata nikiwa Dodoma, ukiona kuna Mchaga amezubaa, huyo ujiulize ametoka wapi? Mchaga yani ameamka. Nilikutana kijana mmoja pale nyumbani kwangu, kijana mdogo tu, ameweka karanga, ameweka na viurembo. Nikamuuliza kijana wangu, tulikutana dukani tu, unauza hii karanga? Sema mzee, nauza hii karanga. Usishangae kesho na kesho kutwa ete wewe babangu unanikuta mimi nina fuso. Ha? Wewe karanga hii unauza hapo nikuta una fuso kweli? Anasema nakwambia hivi babangu, nasikia mimi nikiamka asubuhi na kunywa chai kikombe kimo na andasi hii moja, nikipiga andasi moja nafanya biashara hiyo kutwa mzima. Nikamuuliza sasa, mwenzangu ulienda shule? Anasema unasikia babangu, mimi niliosoma shule afu nikafeli. Babangu akaniambia ni twende, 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 anipeleka stendi. Anipa nauli, akasema chagua unakoenda. Nyumbani sitaki kukuona wewe. Jamani, nasema uongo kweli? Wachaga wako hivyo. Hakuna mtu ambaye amekaa lele mama. Hakuna wa kuzubaa. Wote wameamka wanatafuta maisha. Na mwingine anaweza kudhani wanaiba. Sio wizi. Wapo wezi, wapo ndio, lakini sio wizi, bidii. Mtu anaamka asubuhi anawaza pesa. Na mimi nasema ukiamka asubuhi anza waza Mungu. Ukiwaza Mungu, afunganisha huko huko unatafuta na pesa. Sema amen. Watu wa Himo sema amen. Nimeleta habari za Yesu wa Nazareti. Hata kama unatafuta mali, iko saa utanyamaza. Iko saa utanyamaza. Kuna watu wananyamaza, hata sasa wananyamaza. Kuna wengine wako vitandani, hivi ninavyozungumza wamelala vitandani. Huu ni wagonjwa, wameshatibiwa, wameshindikana. Maana yake wanaelekea kunyamaza, wameshakata tamaa. Nami nasema hivi, nimemleta Yesu wa Nazareti, wala sijaleta mafuta, wala sijaleta karanga, wala sijaleta chumvi, wala sijaleta sabuni. Nimemleta Yesu wa Nazareti. Akiingia kwako analeta mageuzi, anakuondolea ugonjwa wako. Sema amen. Kuja kusema katika mji wa Himo, sema amen. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mimi nimekuja kama mjumbe kuja kusema nanyi watu wa mji wa Himo. Sema amen. Haleluya. Mungu anagusa maisha ya watu. Hata ninapohubiri Yesu ameshagusa moyo wako.
Nami ni Roho Mtakatifu yuko hapa, anatoa ufafanuzi juu ya wahubiri uliowasikia, ya kwamba huyu ni wa kweli ama muongo. Anatoa ufafanuzi katika viwanja hivi, na bado ataendelea kutoa ufafanuzi katika viwanja hivi kumweleza Mtakatifu.
Mungu mtakatifu, kuja mbele zako.
Nakuja mbele zako, mimi ni mwanadamu, nimeumbwa na wewe, maisha yangu yote yako mikononi mwako, nahitaji msaada wako.
Mimi ni mwana, nimeumbwa na wewe, maisha yangu yako mikononi, nahitaji msaada
Siku zangu za kuishi wewe ndio unazijua, zikiwa zimebaki chache ama zimebaki nyingi, wewe ndio unajua.
zangu ndio zimebaki
Naomba unisaidie siku ya leo. Sema kwa sauti, siku ya leo naomba unisamehe, unisamehe dhambi zote nilizotenda, ninazozijua na nisizozijua. Naomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha wenye dhambi, andika jina langu katika kitabu cha watakatifu. Kuanzia leo niitwe mwanao kwa jina la Yesu. Yesu niokoe, Yesu niokoe. Karibu moyoni mwangu, karibu moyoni mwangu, unisaidie Yesu, uniokoe Yesu, karibu moyoni mwangu. Futa jina langu katika kitabu cha wenye dhambi, andika jina langu katika kitabu cha watakatifu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Sasa niko salama, sasa nina amani, maana damu yako iliyomwagika msalabani imenisafisha na dhambi zote, kwa jina la Yesu.
dhambi zote jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu kwa kuniokoa, kwa jina la Yesu.
Asante kwa kuniokoa kwa jina la Yesu.
Amen. Funika macho yako. Mtu mmoja anayemwamini Yesu, anayeamua kuokoka, anayeamua kutoa maisha yake kwa Kristo, huko mbinguni ni shangwe na vigelegele. Na ndio maana Yesu harudi, kwa sababu anataka tuhubiri kwanza, watu wasikie neno la Mungu. Wakishasikia, itafika saa yeye atakuja na mawingu. Karibu.
Amen. Inua mikono yako niombe wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu sana, mwenye uwezo wote na mamlaka. Asante kwa kazi.